Pyramid ni timu ya kawaida, ni kutaka kuwapa tu moyo wachezaji, lakini si timu ya kawaida kwa sababu kitendo cha wao kushinda ugenini goli 2-1 ina maana kule Yanga anatakiwa ashinde goli 2-0 ndio aweze kupita. Na hayo ni maneno ambayo tumezoea kwa timu zetu hizi, hususan yani nitaingia in deep kidogo, hususan Yanga na Simba. Kwanza tunapenda kupuuza kuna nini, kujazwa maneno mengi ya uongo na magazeti. Unajua gazeti linaweza likatoa, utasikia Waarabu wameisha. Mara sijui goli 3 zinawahusu. Yaani ni maneno yale ya uongo, wakati wanajua wakiingia kwenye uwanja kitu ambacho kinaenda kutokea ni tofauti. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kule anatakiwa ashinde goli 2-0 ili aweze kuvuka. Sasa unashinda vipi goli 2-0 ugenini? Inatokea mechi sometimes zinatokea kwenye watu wanapindua matokeo, lakini si kwa Yanga. Mimi ni Yanga damu, lakini kwa Yanga yetu ilivyo ni timu kwanza inayojengeka. Ukitizama msimu uliopita Yanga sasa hizi haina mfungaji permanent. Alivyoondoka Makambo Yanga wanateseka kupata mfungaji. Yupo Molinga, lakini mimi nashangaa wamemsajili mchezaji ambaye sijui wanasema hati yake ya kuchezea sijui haipo katika hizi mechi.
Wanasema bado hajapata kibali cha kuchezea.
Kibali katika mechi za kimataifa. Sasa ni kitu cha kushangaza wakati wanamsajili hizo process zote za kukamilisha hicho kibali ilikuwa vipi? Walizubaa wapi? Kwa sababu mpaka leo hatuna mfungaji Yanga, hatuna mfungaji. Hata ukitizama kwenye ligi magoli tunayopata au mpaka tulipoanza kwenye klabu bingwa kutolewa kuja kuingia kwenye ile cup la shirikisho, goli ni moja moja, magoli mengine foul, penalty. Yani tumekuwa butu katika ufungaji.